Naitwa Jennifer Juma, natokea Maili Moja hii.
Wakati unakuja ulikuwa unasikia hali gani?
Nilikuwa najisikia hali ngumu sana ya maumivu makali hasa kwenye mgongo, maeneo ya mgongoni na kwenye kiuno na kushuka kwenye mguu wangu wa kushoto. Nilikuwa najisikia maumivu makali sana. Nilikuwa najisikia yani hata mtu akiniongelesha kidogo najisikia kama sijui nini, yani kichwa kitaki.
Prophet alivyoanza kukuhudumia, ulivyokuwa umelala kule nyuma, alianza kukuambia inuka. Wakati anakuambia hiyo sauti inuka, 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 ulikuwa unasikiaje?
Nilikuwa naona vitu vinatoka kichwani kama baridi vinashuka kwenye mwili wangu mpaka kwenye nyayo. Sasa kunyanyuka kama nataka kunyanyuka, kuna nguvu ingine inanizuia, ikabidi nijikaze sasa ninyanyuke. Yaani nafsi ikawa inaniambia nyanyuka, nyanyuka, yani ile nguvu ya Mungu inaniambia nyanyuka, nyanyuka. Ndio nikanyanyuka.
Na baada ya Prophet kukuombea sasa unajisikiaje?
Kwa sasa hivi najisikia vizuri. Sijisikii maumivu sehemu yoyote.
Naomba mgonjwa aliyekaa kule nyuma simama, inuka, tembea. Mwambie asimame, kuna malaika hapo. Huyo mgonjwa asimama akimbie, kuna malaika karibu naye pale. Simama. Simama, tembea. Kuna malaika hapo. Baba asante. Simama. Hauna shida, simama. Nisikize mimi. Aya, simama. Simama haraka. Baba asante. Simama. Au utakufuata shetani ana adabu. Simama. Simama. Unasimama mama, yani hapo kuna malaika namuona hapo. Simama, thank you. Simama haraka. Simama in the name of Jesus. Simama. Simama haraka. Thank you Jesus. Baba asante. Na malaika unamuona, Baba asante na kushukuru. Father thank you. Simama mama, imekwisha. Imekwisha. Simama tu. Imekwisha. Simama. Kwa mara ya kwanza leo unasimama. Unasimama kwa mara ya kwanza mwenyewe, simama. Simama. Simama, simama. Mama simama, yaani uko sawa. Stand up. Simama haraka. Kuna malaika hapo amesimama, kuna malaika amesimama. Simama, wewe achia tu mikono, simama. Stand up. Stand up. Simama. Simama. Mama simama. Simama na kuangalia mimi, simama. Kuna malaika anakushika kifua, simama. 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 Simama, yes. Simama. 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 Huo uchawi unakuachia. Unaondoka huo unaondoka. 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 Na upiga. Na upiga. Huo, na upiga. Nimeupiga huo uchawi. Ana majini 772. Amekuja na nani? Ni mke wako?
Mke wangu.
Alianza kuumwa lini? Ana wiki. Wewe ni dereva?
Mimi dereva.
Ulikuwa nyumbani kwa mama?
Nilikuwa nyumbani.
Okay, alianza asubuhi.
Alianza asubuhi, alianza mguu tu.
Come out. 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 Daudi, Mungu anakupenda. Yaani ili jini lingemtoka mke wako ungepata ajali ukafa. Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana kuombea kwanza uishi na wewe. Huyu mke wako anapona. Sawa Daudi?
Yeah.
Yaani hicho anachokiumwa shida ni wewe. Sijasema umemroga hapa, naomba usinote vibaya. Unaelewa eh? Kwa hiyo ukikaa sawa na mkoga mkaa sawa. Kwa hiyo hii vita inakuinda wewe. Yaani shetani akiamua kuinda anakupiga kila nini? Kila engo. Atakupiga ukianza kuugua uchumi utakufa. Atakupiga na utaugua, itimiza kuna maendeleo yoyote, sawa eh? Kwa hiyo anayetafuta sio mama, ni wewe. Kwa hiyo hii vita aliyo nayo ni ya kwako wewe. Na ilikuwa ni wewe ufe mwaka jana mwezi wa 9 kama sio wa 10. Kwa hiyo wewe ndio unatafuta na unawindwa. Kwa hiyo huyo mama kuumwa kwake ni sehemu yako wewe, yani ni sehemu yako wewe upate mateso. Unasikia? Kwa hiyo timiza wewe akiumwa wewe nyumbani hauna amani, si ndio? Hauna raha.
Hello.
Ukipata hela yote nenda kwenye matibabu, si ndio?
Ndio.
Itimize utafanya chochote. Kwa hiyo akiugua miaka 5 nini itatokea?
Kuomba miaka 5 sasa ndio tena ushakuwa maskini na au kifo tena.
Umesikia eh?
Yeah.
Kwa hiyo anayetafuta ni wewe. Umeelewa eh?
Taarifa nimepata kwa shemeji yangu ambaye ni mdogo wake na huyu ambaye ndiye anaisali hapa. Kwa sababu tulikuwa tufahamu na tujui kama kuna huduma kama hii ambayo tulioipata siku ya leo. Huyu alipokuwa anaumwa tulikuwa tumeenda hospitali, tukakaa hospitali kule siku mbili, ya pili tukatolewa jioni. Mke wangu ndo anaumwa.
Ulianza mguu wa kushoto ukawa unamuuma unamuuma unamuuma, kadri siku zinavyozidi kwenda yale maumivu yanazidi kupanda, yakafikia mpaka kwenye kiuno, kiuno ikaja mpaka kwenye nyonga. Sasa tukajua kwamba itakuwa ni nini, tukajua labda itakuwa masuala ya pingili za kwenye viuno. Baada ya kuona hali inazidi kuwa mbaya, ikabidi jioni na siku ya juzi akawa amezidiwa mida kama saa 11 jioni, ikabidi tumchukue tumpeleke hospitali. Wakampima vipimo vyote, pressure, sukari, wakampima UTI, wakampima damu, wakampima maji, umeona, na wakampima na malaria. Vitu vyote hivyo kwa ana, ila pressure ndio ilikuwa iko imeshuka. Baada ya kumpima wakampa na nini, akampa kitanda, wakamwekea drip, akalala pale. Asubuhi yake sasa akaona kwamba bado hali yake sio nzuri, kwenda chooni hawezi kwenda mwenyewe, kutembea hawezi, umeona, kukaa hivi kama hivyo alivyokaa alikuwa hawezi kukaa, kulala akilala ni kulala ubavu na chali, kifudifudi hawezi kulala bwana. Basi mimi nikakaa hospitali kule, nikakaa naye mpaka kafikia siku ambayo tukapa ruksa. Akaja pale wakaniambia bwana tuenda akampime nini, wakampime x-ray, wakajua labda atajua labda kuna pingili zimefanyaje, zimeachilia, zimeachiana au zimeathirika. Kwenda kwenye nani kule kwenda kupima, wakasema mbona iko na picha zote niko wananionyesha, hakuna kitu chochote ambacho kinasababishia mpaka apata maumivu yale. Basi wakatuvorudi tena udini, wakasema basi tunamwandikia dawa hizi, mwende mkanunue, atibie, afanyaje, atumie. Tangia tuvorudi hiyo juzi jana asubuhi, nani jana jioni, umeona hali bado, hali inazidi kuwa mbaya, yani hata maumivu yale aseme yapungue hamna. Sasa tukasema tufanyeje ili tutatue hili tatizo. Ilifikia hatua mpaka watu wa nyumbani, wazazi wake, sababu wako mkoani, wako Dodoma, wakasema tufanye mpango huyu tumpeleke nyumbani kwanza Dodoma. Si unajua masuala ya nyumbani jinsi alivyo. Akaangalia na wazee kule nini nini tatizo, umeona bwana. Sasa wakati tunazungumza hivyo ndo akaja akatokea ushemeji yangu, umeona kwamba bwana kuna sehemu sawa, twendeni mkafanyaje, mbona mkapate nini maombi akaombewe, mbona atapona tu, umeona bwana. Tukamwambia basi, ilikuwa asubuhi, tukamwambiaje jioni tupitie, tufanyaje jioni tupitie, alafu tuje wote huko sasa. Sasa bahati nzuri yeye akatangulia, kumbe akutupitia nyumbani. Lakini Mungu alivyokuwa mkubwa na Mungu alivyokuwa wa ajabu, mama akaniambia bwana, mwanangu tuondoke, twende huko kanisani hapo tuelekeza nani ndugu yangu ambaye ni shemeji yangu. Sawa sawa, watulete hapa. Tunafika hapa kwetu tukakaa, ndo akaja pale akamtandikia pale nguo, alikuwa hawezi kama unavyomuona alivyokuwa ananyanyuka vile, ndio ndivyo vile vile tangia alivyotoka hospitali, ndio vile vile ndio tulivyoshinda naye kutwa nzima ya leo.
Ma anaitwa nani?
Jennifer.
Jennifer. Jennifer. Sema ya be.
B.
Jennifer.
B.
Itika sana. Jennifer.
B.
Jennifer.
Ui.
Jennifer.
B.
Inuka. In the name of Jesus. Take it. Come out. Haya, wewe jini, nenda. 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 Wewe jini, toka. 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 Nakupiga. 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 Nakulipua. Nakupiga. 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 Nakulipua. Nakupiga. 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 Ewe chini. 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 Nakupiga. Nakupiga. Nakuua. Nakupiga. Aya, simamishe. Aya, simama. Simama. Kimbia hapa. Kimbia. Kimbia.
Jesus.
Aya, kimbia hapa. Mandazeke bara baba. Kimbia. Mwache anakuja mwenyewe. Kimbia. Kimbia. Mwache.
Yeah. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus.
We are serving your mighty God. Say yeah. Yeah. Say yeah. Jennifer. Simama hapo. Simama hapo. Niangalie mimi. Leo na take it. Mandaza kabaraba. Punga mkono wako juu, sema Yesu. Simwache Yesu.
Simwache.
Simwache Yesu. Simwache Yesu. Mwinue Jennifer. Luka.
My God, my God, my God. Jesus.
Kapona. Kapona.
Unamwamini Yesu?
Ndio.
Yupo?
Yeah.
Au ni maigizo?
Ah, hapana.
Inaweza kuwa maigizo, maana wako wanasema kama hao wachungaji ni feki. Maigizo haya.
Hapana, sio.
Hiyo ni original.
Naam?
Original hiyo.
Ah, hiyo sio maigizo, ni kweli kabisa.
Hii ni original.
Original.
Hii ni original.
Original.
Sio feki.
Hapana.
Inaweza kama feki. Ni feki.
Hapana, original.
Alikuwa hawezi kutembea.
Alikuwa hawezi kutembea.
Kabisa.
Ndio.
My God.
Hey, yeah. Kimbia. Unasemaje hapo? Vipi Jennifer?
Najisikia vizuri.
Umepona?
Ndio.
Utamwacha Yesu?
Hapana.
Au utamwacha?
Hapana.
Utampenda? Njoo mwanaume.
Ndio.
Umefurahi?
Ndio nimefurahi.
Kwa hiyo hospitalini hauendi tena.
Ah, hapana, sitaweza kwenda.
Yesu anaponya.
Yesu anaponya.
Nimekwambia. Yesu anaponya.
Anaponya.
Ukimwamini Yesu, mkumbatie sasa mke wako. Mkumbatie mkeo. Wow. Mwanamume mpaka analia. Oh. Mwanamume mpaka analia ambaye ameteseka sana. Mnasemaje hapa? Oh, mwanamume mpaka analia. Ila mkono wako juu. Ah. Oh. Haya, Mungu amemponya mke wako na mkafurahi. Na wabariki mkafanikiwe. Muokoke sasa, sawa? Muokoke. Mbona kwa Yesu kuna raha? Muokoke. Sawa? Okokeni kabisa. Okoka. Sawa mwanangu? Okoka, mpende Yesu. Chukua maisha yenu mpe Yesu. Mtafanikiwa sana. Kila vitu uko unajua utafanikiwa tu mpaka gari yako mwenyewe. Mungu awabariki sana. Nenda mkaishi.
Amina, amina. Brother, unamzungumziaje mtumishi wa Mungu Prophet?
Mimi namzungumzia kwamba kweli ni mtumishi wa Mungu na ana uwezo wa kukuombea matatizo yako uliyoko nayo na ukafanikiwa kupona. Jambo kubwa linistua mimi baada ya kusema kwamba huyu katupiwa majini 7, na yale majini yalikuwa nipigwe mimi. Sasa wakaja kwangu mimi, yakashindwa kwangu mimi, yakaenda kwa mke wangu. Kwa hiyo sasa yale yangetoka kule tena, sawa, yangerudi tena kwangu. Kwa hiyo sasa na ndo maana huyu alipokuwa analalamika anaumia, kumbe yale yalikuwa ni majini ambayo nimetupiwa mimi. Na hayo majini ambayo nimetupiwa mimi kule ambapo nilipokuwa kule kazini kwangu, sawa, bado wananisakama na kuniandama. Na mimi sio mara moja mara mbili kuhusu swala la kusema kwamba kutupiwa madudu, kwa sababu nilitupiaga tena madudu hivyo hivyo. Yale madudu nilikuwa nimepewa siku 6, ya 7 nifanyaje nife. Siku ya 6 ilipofika, kabla hajafika siku ya 6 nikajiona mimi hali yangu mbaya. Hivyo hivyo naye akatokea mtumishi mmoja naye akanambia, akaniombea kama hivyo, akanambia wewe ulibakia siku 2 tu ufe. Na haya majini ambayo umetupiwa wewe, moja ugongwe na gari au utumbukie kwenye shimo lenye maji marefu. Yaani mimi nife afu nimwache huyu.
Mimi namshauri tu aweze kufika sehemu hii, kuna nguvu ya Mungu kweli inaokoa kwa kila mtu atakayekimbilia sehemu hii.
Mungu awazidishie zaidi ya hapa. Na isitoshe na mimi nawatakia kila la heri, Mungu azidi kuwazidishia ili na nyinyi muwe na kanisa mkubwa sana ambalo litashangaza dunia, utashangaza nchi.